Dakika moja inakujia kwa udhamini wa GSM Malls pamoja na Samsung. Kwa mara nyingine tena Jay Z amebadilisha jinsi jina lake linavyoandikwa. Alama ya deshi, yaani hyphen, imerudi tena kwenye jina hilo. Ikumbuke kuwa mwaka 2013 wakati anaachia albamu yake Magna Carta Holy Grail, alitangaza kuiondoa alama hiyo kwa madai kuwa haikuwa na maana tena. Kama hiyo haitoshi, jina lake sasa linaandikwa kwa herufi zote kubwa. Huu ni mwezi wa muhimu kwa Jay Z. Yeye na mkewe Beyonce wamepata watoto mapacha. Beyonce alijifungua wiki iliyopita watoto hao wanaodaiwa kuwa wa kiume na wa kike. Watoto hao wanaifanya familia yake kuwa na watoto watatu, mkubwa akiwa ni Blue Ivy. Pia Juni 30 ataachia albamu yake mpya 4:44 kupitia mtandao wa Tidal. Follow Dizzim Online ili usipitwe na updates kama hii, lakini pia unaweza ukasikiliza dakika moja kupitia Papaso ya TBC FM.